Yako hiyo kutoka huko Kisarawe. Vijana wa Kiadventista mkoani Katavi wametakiwa kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, kwani ni pamoja na kufanya maombi ya dhati ili waweze kufanikiwa. Kutoka mkoani Katavi, Mary Clemens ametuandalia taarifa kamili.
Hiyo imetolewa na Mchungaji Benson Mwashinga kupitia mahubiri aliyonena katika mkutano wa vijana mkoani Katavi uliofanyika Kanoge. Lengo ni kuwapa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali.
Maombi yanatusogeza jirani na kutupatia nguvu ya Mungu. Kama mtu aombi, basi giza linamfunika. Giza la maovu li karibu naye, na muda si mrefu atashindwa na shetani. Tunao vijana wengi leo wanashindwa na shetani. Tunao vijana wengi leo wananaswa na maadui. Tuna viongozi wa kanisa leo wananaswa na maadui. Sababu ni moja, hawana maombi ya dhati. Master Guide ambao mko hapa, hii kazi ya Mungu haifanyi kwa mabavu. Kama kuna kazi inatakiwa kufanywa kwa uangalifu, ni kazi ya Mungu. Hautakiwi utumie nguvu, yenyewe inafanywa kwa maombi.
Yohana Hasani ni katibu wa idara ya vijana kanda ya Katavi. Amesema katika makambi hayo vijana wamejifunza mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia katika maisha yao.
Katika kambi hili tumewafundisha nishani tano ambazo ni nishani ya huduma ya kwanza, nishani ya hiking, nishani ya uinjilisti na watoto, nishani ya masimulizi ya Kikristo na zingine. Tunatarajia baada ya kutoka hapa vijana wetu katika nishani hizo zitawasaidia katika maisha yao ya kiroho na maisha ya kijamii pia. Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya vijana na wametoka na moto wa nguvu, na hivi tunatarajia katika kambi la mwaka 2021 ambalo litakuwa kambi la field ya Lake Tanganyika katika mkoa wetu wa Katavi, tutakuwa na vijana wengi sana.
Muumba wetu, Mungu wetu, twakushukuru kutukutanisha kwa pamoja vijana kanda ya Katavi.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki makambi hayo wameeleza namna yatakavyowasaidia.
Naitwa Neema Samuel, nimetokea katika kanisa la Mpanda mjini. Nimefurahi sana, tumejifunza mambo mbalimbali, tumefundishwa na mjungu kuwa kiongozi mwema ni nani, na pia tumejifunza viongozi wa kanisa pia na wenyewe inabidi wahimize vijana wengine ili kusudi hata kwenye makambi mengine waweze kuhudhuria.
Mimi kwa jina naitwa Heriko Juma, natokea katika mtaa wa Inyonga. Nitakaporudi huko katika mtaa wa Inyonga, natarajia kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kuhakikisha nawahamasisha vijana wenzangu ambao hawakuweza kuhudhuria kambi hili, ikiwezekana kambi inalokuja wajitoe kwa wingi.
Makambi hayo yenye kauli mbiu ya upendo wa Kristo watubidisha yalianza.